Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 18 mwezi wa 12 mwaka 2025, siku nzuri kabisa, siku ya Alhamis. Kualike kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa ya kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok, bila kusahau mtandao wa X kwa jina la Toka Zamani TV. Usisahau kuacha bodi yako kwenye comment kwa kile ambacho unakitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante sana kwa kuwe mdau ambao unaandika comment. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Kwa mawasiliano zaidi na The Mart Supermarket, piga simu namba 0775946447. Gazeti Habari Leo, habari iliyopewa kipaumbele ni Mwigulu ataka haki ajira 12,000, aonya upendeleo, atoa agizo bima ya afya kwa wote, anusa hujuma fedha za miradi, ahimiza kulinda amani. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Dkt Mwinyi, tutaboresha elimu kukuza uzalendo, habari katika ukurasa wa 3. TRA yanasa mafuta ya magendo yakiingizwa Dar, habari katika ukurasa wa 17. Kidunda kuhifadhi maji ya miaka miwili Dar Pwani, ujenzi kukamilika mwakani. Chalamila aomba maji ya mto Rufiji, habari katika ukurasa wa 3. Ajali ya ua watano wamo askari wakisindikiza fedha, habari katika ukurasa wa 7. Tanzania Marekani kujadili mwafaka visa, habari katika ukurasa wa 2. Kusiluka agiza maofisa habari wazuie upotoshaji, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Balozi uchumi Tanzania unakuwa, njooni muwekeze, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Tanzania yavuna mabilioni mkutano wa tabia nchi, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu. Nalo gazeti Mwananchi lenyewe limeandika kigingi cha Trump kuingia Marekani, atangaza udhibiti mkali wa visa, makundi haya kuathirika zaidi, serikali yatoa kauli, wanadiplomasia waeleza athari, wataka undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4. Gazeti hili likiandika nukuu Karen Hala, wakala wa masomo ya nje, ikisema huu ni mwendelezo tu, hali ilianza kuwa ngumu tangu mwanzoni mwa mwaka huu. Kusafirisha mwanafunzi kwenda Marekani, masharti yanakuwa mengi tofauti na zamani. Mwigulu atafuna mfupa mgumu Tunduma. Kilio cha msongamano wa malori katika mpaka wa Tunduma mkoani Songwe kimemsukuma Waziri Mkuu Dr. Mwigulu Nchemba kuagiza Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 5. Mapito mradi wa mwendokasi yalivyoacha makovu, habari katika ukurasa wa 10. Coop Bank yazindua huduma ya Kopesa, habari katika ukurasa wa 8. Watoto wawili wateketea, wazazi walazwa, habari katika ukurasa wa 2. Moshi, watoto wawili Gary Shayo mwenye umri wa miaka 4 na Leon Shayo mwenye umri wa miaka 2 wamefariki dunia baada ya kuteketea kwa moto ndani ya nyumba waliokuwa wakiishi, huku wazazi wakilazwa. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika Baba Levo akwa kisiki kuzuia kesi ya habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Ruto avutiwa na Mtanzania uwekezaji shilingi bilioni 600 Kenya. Rais wa Kenya William Ruto ameeleza kuvutiwa na uwekezaji wa kampuni ya Amson Group inayomilikiwa na Mtanzania. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 15, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele, wazamiaji waiponza Tanzania visa za USA, wasababisha Marekani kuongeza udhibiti wa utoaji visa. Wengi wao ni wanaharakati waliozamia nchini humo muda mrefu. Utaratibu mpya wawekwa, waombaji watakaokidhi masharti kuruhusiwa. Habari katika ukurasa wa 4. TRA yakamata shehena ya mafuta kupikia Dar, habari katika ukurasa wa 4.
Hatma ya sekta ya madini iko kwenye uongezaji thamani ndani ya nchi, habari katika ukurasa wa 4. Wakuu wa sekondari waonywa kugeuka kikwazo cha utendaji, habari katika ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika Chalamila ataka TCTA Ukonga kujikita katika utafiti, habari katika ukurasa wa 2. NMB yaja na maboresho huduma kwa makandarasi wa Zanzibar, habari katika ukurasa wa 8. M23 wajiondoa Uvira kwa agizo la Marekani, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika hebu tuangalie ukweli kuhusu maendeleo ya Tanzania, habari katika ukurasa wa 9 hadi ukurasa wa 10. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku.
Kila siku Fort Johanna Daycare and Nursery School inaanza na tabasamu, furaha na ujifunzaji unaohisi kama nyumbani. Tunafuata mfumo wa Montessori. Watoto hujifunza kwa kuchunguza, kugundua na kufanya mambo kwa vitendo, huku wakikua kwa uhuru. Walimu na walezi wetu wamefunzwa vizuri, wana uzoefu na upendo mkubwa kwa watoto, kuhakikisha kila mtoto anahisi kuthaminiwa na kujali. Fort Johanna Daycare and Nursery School ni mahali salama na penye ubunifu, ambapo watoto wanajifunza, wanacheza na kujijenga kwa kujiamini. Kwa wazazi wa Kigamboni na maeneo karibu ya Dar es Salaam, usikose nafasi. Usajili kwa mwaka wa masomo 2026 umefunguliwa sasa. Tunapokea watoto kuanzia umri wa mwaka mmoja hadi miaka 5. Fort Johanna Daycare and Nursery School, mahali ambapo kujifunza ni upendo. Tembelea au tupigie simu leo kwa namba za simu 0746369615.
Tunatazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni siri chuki ya vijana. Waziri ataja mambo mazito yanawasukuma kukosa uzalendo kwa nchi yao. Aja na falsafa kuu tatu wizarani anazoamini zitakuwa mwarobaini wa kutatua tatizo. Ndani wa taarifa hii katika ukurasa wa 2, nukuu ya Nanauka ikisema hali hii inachangia vijana wengine kujiingiza katika vitendo vinavyohatarisha usalama wa jamii, yakiwamo matumizi ya dawa za kulevya, wizi na tabia nyingine zisizo na faida. Nipashe limeandika ukatili wa hamia kwa wanaume wanayotendewa, kudhalilishwa, kutishiwa, kunyanyaswa kihisia, kudhoofishwa kimaamuzi ya ndani ya uhusiano wa kifamilia. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 5. Waziri Mkuu avalia njuga hujuma miradi ya serikali, habari katika ukurasa wa 4. Serikali Tanzania tumevuna haya kwenye COP 30, habari katika ukurasa wa 3. Nipashe pia limeandika moto waua watoto wa wakili, wakutwa wamefariki wakiwa wamekumbatiana, habari katika ukurasa wa 8. Marekani yaweka vikwazo visa wa Tanzania wanaozamia, habari katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Nalo gazeti Mwanahalisi lenyewe limeandika kibarua kigumu, waziri wa mambo ya nje akosa mapokezi nchini Marekani, Geneva wafuta mikutano yako Belgiji wamsubiri, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Seti wa IPTL kuvuna tena ni mabilioni ya shilingi ya walipa kodi, habari katika ukurasa wa 6. Kiza nene ni kuhusu utawala bora na wa sheria. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanahalisi. Tulitazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni mambo safi, bima ya afya kwa wote. Waziri Mkuu Mwigulu atangaza itaanza rasmi Januari mwakani, atoa maelekezo hospitali zote nchini, asema hatua hiyo ni sehemu ya utekelezaji wa ahadi za Rais Samia alizodhamiria kutekeleza ndani ya siku 100. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 2. Kibano wa kaunti za wakandarasi nchini, habari katika ukurasa wa 3. Kusiluka ataka kasi utoaji taarifa serikalini, habari katika ukurasa wa 5. JKCI yatanua huduma magonjwa ya moyo, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2. Matinyi ajibu upotoshaji maendeleo ya Tanzania, habari katika ukurasa wa 12 na ukurasa wa 13. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Habari picha inamuonyesha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa na Waziri Mkuu mstaafu Jaji Joseph Warioba baada ya mazungumzo yao Ikulu jijini Dar es Salaam. Tutazame sasa gazeti Mwanahabari lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Marekani yabana utaratibu wa visa kwa Tanzania. Tanzania yaponzwa na wanaozidisha muda, watakaopewa visa ni waliokizi vigezo. Ndani wa taarifa hii katika ukurasa wa 2. Dr. Mwigulu atoa maagizo kwa watendaji TANROADS TARURA, habari katika ukurasa wa 2. TRA yabaini ukwepaji ushuru madumu 18,000 ya mafuta, habari katika ukurasa wa 2. Mbunge Senga, Rais Samia ametutendea haki Kilombero kwa miradi ya maendeleo, habari katika ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanahabari, gazeti bora. Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenyewe katika ukurasa wake mbele limeandika Dr. Mwinyi Tunathamini mchango wa taasisi za elimu ya juu, habari katika ukurasa wa pili. Nidhamu tatizo kubwa katika utumishi wa umma, Dr. Harun, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Tutaendelea kushirikiana na TRA kuimarisha mapato, Dr. Mwinyi, habari katika ukurasa wa tatu. Aliyevamia hifadhi ya barabara kuchukuliwa hatua, habari katika ukurasa wa tatu. Lakini pia gazeti hili limeandika viongozi walioapishwa waahidi utumishi uliotukuka, habari katika ukurasa wa pili. Wahamiaji 32 wa Bangladesh waokolewa pwani ya Libya, habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Na gazeti Mwanaspoti lenyewe katika ukurasa wake mbele limeandika msako wa striker wanne wapo mezani Yanga, Pedro apewa rungu Mzize mambo bado, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili pia likiandika ratiba ya michezo mbalimbali ya Yanga Sports Club, ambapo ni Januari 23 Al Ahly dhidi ya Yanga, Januari 30 ni Yanga dhidi ya Al Ahly, FAR Rabat dhidi ya Yanga ni Februari 6. Hizi ni mechi za Yanga kimataifa. Mbeya City ya hamia kwa Yanga, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili pia limeandika Amorim ampangia namba Semenyo, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ijayo ni Aston Villa dhidi ya Manchester United Disemba 21. Msuva Samatta wainogesha Stars Afcon, habari katika ukurasa wa 15. Gazeti hili limeandika Italia Super Cup leo ni Napoli dhidi ya AC Milan, habari katika kurasa za ndani. Mchezo unapigwa saa 4 kamili usiku. Gazeti hili limeandika kimemkuta nini, hili ni swali. Habari picha inamuonesha Jean Charles Ahoua, lakini pia adhabu ligi kuu gumzo, habari katika ukurasa wa pili. Muda mfupi baada ya Disemba 16, 2025 bodi ya ligi kuu Tanzania bara kutoa taarifa ya uamuzi uliofanywa katika kikao chake cha kamati ya undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake mbele. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Nalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika Stars mguu sawa AFCON 2025, RTWA kuchunguza upotevu wa milioni 135, Samatta matumaini kibao, habari katika kurasa za ndani. Pasta Miamba arudi tena kwa kasi kwenye filamu, habari katika ukurasa wa 24. Simbu kuongeza hamasa riadha India, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo. Na tumalize kwa kutazama ukurasa wa nyuma wa gazeti Nipashe Mwanga Jamii lenye limeandika ikipisha AFCON 2025 mabao 102 yafungwa ligi kuu, yapo mabao matatu yaliyotolewa kikanuni na bodi ya ligi kuu. Kutokana nao undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 23. Goli la mamba kuendelea AFCON, habari katika ukurasa wa 23. Chicago Fire ya muwinda Lewandowski, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe limeandika Stars tuko tayari kwa AFCON 2025. Wachezaji waahidi wamejipanga kuipa heshima Tanzania katika fainali hizo, habari katika ukurasa wa 23. Simba hatari ndani ya 18, Hersi ajitetea, habari katika ukurasa wa 21. Majeruhi waendelea kuigharimu Arsenal, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, na gazeti hili linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania hapa Toka Zamani TV.